Anga.
Oh. Ulikuwa?
Ah, nilikuwa hapa nje kuna mazingira nilikuwa na seti hapa.
Ah. Vipi?
Sema sasa hapa.
Unga upo, dagaa lipo, gesi ipo, fanya mambo yako.
Ah, umesikia?
Oya, na kitunguu tena. Nitoe mimi hela. Mafuta kula si hapo.
Ya, kila kitu kipo najua.
Eh, nini sasa?
Kila kitu kipo najua. Lakini sasa hapa kuna mazingira fulani kwa
Ah, mimi hela sitoi kwa kweli. Nisikuongopee Musa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Januari ukiangalia vizuri kama ina siku 60. Ukikaa vizuri kama ina siku 90, haieleweki. Ukikaa vibaya ina siku 120. Januari haiishi. Ukisema utumie hela bila mahesabu unaumia. Lazima uwe na mahesabu ndio uweze kuitumia hiyo hela, la sivyo unafeli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eh.
Lakini sasa kitu ambacho nachozungumzia mimi sio masuala ya kula wala masuala ya hela.
Eh. Eh.
Sawa. Hapo kuna mazingira fulani hivi nilikuwa naweka sawa hapa. Nimeongeongea na simu hapa sasa yamekaa vizuri.
Ah, basi kwamba
Sasa unajua basi tuko wenyewe. Tuko wenyewe. Alafu kwa mazingira yenyewe lazima kati yetu mmoja apungue.
Musa unataka kuongea nini?
Ni issue tu ya msingi. Alafu kishikaji nini mbona poa.
Ehe.
Kwa sababu mimi na wewe tunakaa watu wanaume, unajua? Kwa hiyo kama wanaume tunatakiwa tuongee mipango ambayo tunaelewana.
Eh.
Sasa mimi hapa kwa kuna kipengele hapa saizi alafu kwenda sehemu hivi inakuwa sio kweli.
Eh.
Mimi hapa nimemcheki Tito pale.
Eh.
Nimemcheki Tito kama vipi wewe utaenda kule.
Kufanya nini?
Wewe utaenda kusizi kule, mimi nije na mama mtu hapa.
Ah, je, maisha haya.
Yaani Tito nimeshampanga.
Eh.
Mimi Tito nimeshampanga akasema fresh anaacha mlango wazi pale.
Ah.
Mimi mama mtu sasa hapa napokuambia yuko njiani.
Eh.
Hapa si nilikuwa naongea naye nje hapa.
Eh.
Kwa hiyo Tito pale nimempanga, kama sio pale kwa Tito basi hata kule kwa Pongo pale studio pale Maemba pale yupo.
Kwa mimi nikalale kwa Tito. Ah, nikalale studio kwa Pongwa.
Sasa si kwa sababu hawezi kukaa siku mbili. Yaani akizidi sana siku mbili.
Eh.
Yaani kwa mfano hata
Ah, mimi kwanza Pongwa mwanangu. Yaani katika wanangu Pongwa wa mwanangu.
ndio maana nimemcheki.
Katika watu waliowahi kunisaidia na wanaendelea kunisaidia mawazo, fedha, kila kitu, Pongwa.
Yes.
Sijai kupingana naye.
Ndio maana nimemcheki kasema poa utawala.
Sijui unanielewa. Ila kuna muda hata kama mgumu kiasi gani, ila kuna taarabu zinafundisha.
Pongo nimemcheki.
Fadhili, fadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Kumfadhili, mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Musa, wewe wakuniambia mimi nitoke hapa nikalale kwa Tito, nitoke hapa nikalale studio kwa Pongwa, mimi
Yaani si nani emergency afu mama mtu unajua hapa nikisema leo nimkose anasafiri yule, ana siku mbili tu za kukaa hapa.
eh, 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 eh,
Kwa hiyo kama yani kama anaweza akaja, anaweza kala leo au na kesho. Yaani ikizidi sana na kesho kutwa basi.
eh, siku tatu
Basi yani hiyo unaweza kama tena mimi hapa nimeweka tu kwa sababu yule alivyonielekeza ana haraka anaondoka.
eh, eh,
Na nikimkosa hivi yani ndo basi tena.
ah.
Na mimi mazingira ya kwenda labda
We kwenda kulala gesti na mama mtu wako kuna shida gani?
Muona gesti, mambo ya gesti unajua lazima saa 4 watu wanaanza kugongea, unalipa hela nyingine, alafu mimi sielewi.
Eh.
Lakini sasa ingekuwa utawala kwa sababu gani?
Ah, eh, eh,
Hapo wewe si unaondoka. Asubuhi unakuja mama mtu anapika.
eh.
Anapika utawala, usiku unakula kama sasa hivi alafu unaingia pale studio au
Naondoka. Hapa kwa nani Musa hapa?
hapa siku yetu tunaishi.
Hapa kwa nani?
Hapa si mimi tunakaa.
Kwa nani?
Hapa si nani hiyo nyumba ya kupanga hiyo.
Kwa nani? Kwa nani?
Wewe ndio unalipa kodi.
Ehe, usha kulipa kodi?
Mimi si bado mazingira yangu nimekupanga.
Ushawahi kulipa kodi? Unajua mwenye nyumba nani? Unajua mwenye nyumba mimi nimeongea naye nini? Unajua mimi nalipa kodi ya miaka mingapi au ya miezi mingapi? Unajua mimi hela napataje pataje? Yaani mimi kwangu nimekukaribisha wewe mwanangu, mshikaji wangu, nikaona kabisa mwanaume mwenzangu nateteleka, mwanaume mwenzangu naibika na kupiga tagi.
Sasa haya watu wanasikia.
Wewe tena hapo unanipanchua. Nende nikalale kwa Tito mdogo wangu mwenyewe kabisa. Mimi nimemshauri maisha, leo naacha kitanda changu, naacha vitu vyangu, naenda kulala kwa mdogo wangu Tito. Ukaona itoshi, nitoke hapo niende nikalale studio kwa mwanangu Pongwa.
Bongo bwana nimemcheki, sio kwamba kama mind.
Eh, eh, eh.
Nimemcheki kasema poa. Tito mwenyewe kasema hapa naacha mlango wazi. Kwa hiyo wewe ni kitendo tu cha kusema kama unaenda au kule, kwa sababu yenyewe option ziko mbili.
Niamue kama nalala studio au sasa.
Sehemu moja tunapiga simu tunazuia.
Mimi kwanza nilichopenda we fighter.
Hicho nilichopenda. Kwanza ulitengeneza mazingira mapema. Alafu ulivyotengeneza mazingira mapema muda wote ukaona sasa hapa kinanuka, si ndio? Hiyo mimi nimeipenda. Ila sasa ulichofeli wewe, wanaume tunapofanya vitu vyetu tunakuwa na option hizi, plan A, plan B na C. Kwa changamoto yako ulikuwa na plan A, lakini kwenye kufight ukatengeneza plan hizi ya tatu umefeli, hujaifikiria, kwa sababu wewe mchongo wako kulala na mama mtu hizo siku tatu siku mbili. Kwa plani yako ya kwanza ikawa kwa Tito, kakwambia iende. Plani yako ya pili ikawa kwa Pongwa, kakwambia iende. Plani ya tatu ulitakiwa uwaze wewe, mimi nakubali au nakataa. Kama nakubali fresh, kama nakataa inakuwaje? Hiyo ndio ilitakiwa uwaze kama mtoto wa kiume.
Sasa mimi nikaona ni familia kwa sababu tuko wote hapa muda wote.
Ah, familia huwa hatuna, huo familia hatuna. We Mnyalukolo, mimi Mluguru, we mtu wa Iringa, mimi mtu wa Morogoro, huu udugu hatuna. Hatuna kabisa, we Mhehe babu. Hatuna kabisa, mimi wa Ukaya hatuna. Mimi Matombo, we hapo kwenu Iringa, si Igunga, si wapi huko. We mimi hapa magimbi, mimi hapa miogo ndo vitu vyangu, we mbwa.
Mimi asili yangu, lakini mimi mwenyewe nimezaliwa na
Nisikilize, oya wewe nisikilize. Hizo. Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi kiukweli siwezi kupacha kwangu. Sawa eh? Siwezi kupacha kwangu kwa sababu ujinga kama huo na kitu kilichonifunza kumfadhili mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Ni kweli ningekuwa nimemfuga mbuzi hapa unamlisha mbuzi, ningemnywa mchuzi.
umesikia? Basi sikia, anakaa basi akae siku moja, hali tu leo, kesho nani?
Sio siku moja. Yaani umesikia nilichojifunza mimi hapa. We Musa, hata mwenyewe hapo huwezi kukaa.
Yaani at least tu.
Huwezi kukaa kwa sababu kuna siku naamini tutakuja kugombana, wewe utadai vitu. Hujanunua hata kijiko. Ila kwa system hii yani mimi nilale nje. Wewe ulale na demu wako siku tatu, alafu unaongea bila uoga eti nenda kwa Pongwa. Kweli?
Yaani hapa mimi unajua, ngoja nikwambie kitu.
Utaniambia nini kweli?
Sisi tumetoka mbali.
Sikia, lile begi langu la sport la blue, ekea mle nguo zako. Chukua na zile sendo zangu unazozipenda, vaa, angalia kama kuna laba nyingine itakutosha, chukua, wewe sepa. Sijui unanielewa mwanangu?
Sasa hiyo issue ndio issue kuzungumza hiyo.
Ah, mimi nakuchana wewe mwanangu. Kwani kuna mishe yote unapiga?
Mimi si bado nasikilizia harakati.
Unasikilizia. Sasa harakati unaweza kusikilizia nini huu mkoa? Pikipiki huku simu si zinaita hizo hizo zinaita.
Kwa mwanangu mimi nirudi Moro.
Wewe unataka kurudi? Au barida unaweza ukadanda hapa hapa wana swa kweli. Ehe. Kwa Tito au kwa Pongwa. Yaani hapo change sasa. Bwana Tito nakuja mimi siku mbili tatu, au Pongwa nakuja mimi kusikilizia huku nasikiliza hizo mishi. Au unasemaje katika hilo?
Basi sikia, mimi kama vipi na cancel kwa mama mtu.
Yaani ulichobugi wapi nisikilize?
Cancel.
Sisi wanaume.
Mambo sio mengi.
Sisi wanaume Musa, na tunaweza kusaidiana kwenye hali yoyote kwa muda wowote. Sio, unanielewa? Mimi ungeongea na mimi vizuri. Mimi sishindwi wewe Musa kukupa 30,000. Kalipia pale room 10,000 10,000 sishindwi. Ila wewe ulivyokuja kama unaniweza. Yaani umekuja umeniletea utawala wa mabavu. Sasa mimi chumbani kwangu na 55 ile na PS ile 5. Sijui unanielewa? Wewe utakuja kusema vile vitu tumechangia staki. Sijui unanielewa? Ili kuepusha vitu kama hivyo. Musa sepa, mimi mwanzo najijua. Najijua vile vile. Yaani mimi kuna muda kama namshtakia Allah, muongo, mimi mwanga. Nione hivi hivi mwanangu, mimi mwanga. Yaani mimi nione hivi hivi mwanangu, yaani kuloga kwenye jambo dogo kitu cha kawaida. Mimi napiga simu kweli, simu zinaita, ikwambia simu zinaita zinaita. Alafu mimi simu zangu haziiti kibwege. Chukua begi lako mwanangu usepe.
Basi sikia, wewe ni hata hiyo 30 basi.
Chukua begi lako usepe, ungeanza hivyo vitu vyote vingekuwa vimeisha, afu mimi ningefanya. Wewe sepa. Mimi sikukuta hapo Musa, naoga.
Nanga kwa serious?
Hiyo serious mwanangu.